Well, niko na Abigail Chamungwana maarufu kama Abby Chams. Hope kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa music, basi hili jina si geni kwako, kwa sababu Abby anafanya mambo makubwa mengi sana kwenye industry ya muziki. Of course, katika umri mdogo aliokuwa nao tayari ameshafanya mambo mengi. Ni chipukizi, lakini ameshafanya kazi na watu kadha wa kadha na ameonekana kwenye wimbo wa Super Women ule ambao uliwaunganisha wa mastaa wengi sana wa kike, lakini pia huwa anaonekana na Diamond Platnumz sehemu kadha wa kadha. Huwa anapenda sana kumwalika katika ishu zake za usafini pale. Kwa Abby Chams amekuwa ni mwanadada ambaye watu wengi sana wametamani kufahamu kwamba imekuwaje amefikia hapo, kwa sababu ukiachana na kuimba tu ana vipaji vingi pia, kupiga kila aina ya chombo cha mziki pia anapiga na anaimba na kadhalika. Of course amekuwa chachu kwa mabinti wengi sana kupenda mziki, lakini ukiachana mafanikio yake haya, kuna changamoto nyingi sana ambazo anazipitia. Of course ni nyingi, lakini aliyoiainisha moja tu kupitia chombo fulani cha habari, amepata kufanya mahojiano na kuweka wazi vichangamoto kubwa ambayo anakutana nayo, ikiwepo ni ile anaita kwamba ni kutakwa na wale watu ambao wanamsaidia kufanya kazi. Unafahamu mtu unaweza ukawa unajua kuimba, lakini ili kazi yako iweze kutoka utahitaji madirector, utahitaji maproducer. Wale ndio watakusaidia kuifanya kazi yako isikike huko. Sasa je, kwa umri aliokuwa nao yeye na the way jinsi alivyo, anakutana na changamoto nyingi sana, ama kubwa ya changamoto ni hiyo hapo, kutongozwa ama kutakwa, na ameweka wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa issue ambayo inamkera sana endapo anaenda sehemu alafu watu hawamfanyii kazi. Unajua vile, yani kwamba siku wengine wanakataa kabisa, yani kazi imekamilika alafu hawaitoi wakidai kwamba mpaka unipe kitu fulani ndio nitafanya hiko kitu. Of course hii sio kwa Abby tu, kesi kama hizi huwa tunakutana nazo nyingi sana, ama zipo katika ofisi nyingi sana, zinapigwa marufuku, lakini bado kuna siri nyingi sana zimejificha huko sehemu kadha wa kadha, huku mabinti wengi wakipitia katika changamoto hizi hapa. Abby amefunguka, huku wengine kuhesabu sasa kwamba je, Abby tunamuona na mastaa wengi sana wa hapa Tanzania. Kwa hiyo bila shaka kuna wale maproducer pengine kina nani, Estukize, kina nani, kina madirector wengi. Je, na hao wapo kwenye kundi ambalo, yes, wapo kwenye kundi hilo la kumtaka Abby, endapo tu akiomba kusaidiwa kazi pale nao wanataka chao then waweze kumtolea hiyo kazi, ama ni vipi? Ananukuu kitu ambacho Abby amekizungumza kwa habari hiyo. Amesema, ukweli mimi kama mwanamuziki mwenye sekta, kwenye sekta zipo changamoto. Unajua nina miaka 18 tu. Na unajua ninafanya kazi na watu wengi. Wazalishaji na wawekezaji ni wakubwa sana kwangu. Ni kama wazee. Wananitongoza, yani wananiweka kwenye hali ambayo si nzuri. Kwa Abby amezungumza hivyo, amesema kwamba ana umri wa miaka 18, lakini kwa watu ambao wanamtongoza ama wanamtaka ni wazee, ni wakubwa, wengine wana umri hata yani kama wa babake, wengine kumzidi. Sasa wanamtongoza, kwa wanamweka kwenye hali ambayo sio nzuri. Wale anazungumzia wale wawezeshaji na waelekezaji, yani maproducer pamoja na madirector. Abby anasema kwa miaka mingi sana tangu aanze safari ya muziki amekabiliwa na changamoto nyingi, lakini kubwa ikiwemo ni hiyo kutongoza na watayarishaji hao wa muziki na waelekezi wa video. Nazungumzia hao watu. Ameendelea kusema hayo mambo yapo, unakuta mwelekezi umemfanyia kila kitu, lakini anakataa kukupa video kwa sababu amesema anakupenda na umemjibu kwamba hii ni biashara. Yani ni sawa, lakini mimi najua kama ni hivyo basi ni sawa. Unajua kwamba ninaanza kupata mwelekezi wa video mwingine. Ni kujiamini na kujua thamani yako. Yaani anamaanisha kwamba amekutana na changamoto kama hizo, lakini hata siku moja hajawahi kulegeza kamba. Yaani amekuwa akikaza. Anamwambia hii ni biashara, lakini ni sawa. Of course kama umetaka hivyo okay, na naweza nikapata mwelekezi mwingine na issue yangu kaenda sawa. Kwa hiyo huwa anakataa, anakutana na hizo changamoto, lakini huwa anakataa. Na anakuambia kwamba Ameendelea kwa kusema kwamba alifaulu kukwepa hiyo mitego kutokana na misimamo yake kuhusu maisha. Kwa mfano, anasema kwamba alijiwekea viwango vya juu hivi vya nidhamu, kwamba yani mbele ya kupata umaarufu pamoja na kuwa na wazazi wake pia wamemsaidia sana katika kumlea katika maadili fulani hivi alomsitiri na kumnyoosha. Sambamba na hilo, Abby Chams anakuambia umaarufu wake ama nafasi iliyofikia hapo imemgharimu sana, ikiwemo na kupoteza marafiki. Marafiki wengi sana wa age yake ni bata kwa sana. Yes, ni watu ambao ni wanafanya yale mambo ya ujana, watataka kwenda club, watataka kufanya nini, lakini Abby Chams yeye amekuwa na muda mwingi sana katika kutengeneza mziki, katika kupiga, katika kutengeneza mashairi, kupiga vyombo vyake vya mziki na kutengeneza mashairi, akikosa kabisa, I mean, na masomo, huku akikosa kabisa muda wa kufanya vitu vingine. Kwa sometimes walitaka awepo sehemu fulani kwa ajili ya kujivinjari, lakini ya nafasi hiyo hakuwa ana. Kwa hiyo ikapitia kipindi ambacho yani kama ni upweke fulani, kwa sababu wale marafiki amewapoteza. Unaona, unajua na aina ya marafiki pia anachangia na mafanikio yako. Kwa anakuambia kuna kipindi amepitia kigumu sana, marafiki zake wote walimuacha, mpaka alikuwa anashangaa kwa nini wanaondoka. Lakini walikuwa wanamwambia kabisa kwamba muda wake mwingi ameutengea kwa ajili ya ala za muziki na masomo. Kwa hata kama wakitaka waende wakafanye kitu fulani kujivinjari bata na kadhalika, yeye anakuwa hana kabisa. Lakini anakuambia anajivunia, yes, kwa hatua alizochukua, kwa sababu mpaka sasa hivi ameibuka kuwa nyota. Of course, unafahamu kwamba Abby Chams kila kukicha kuna anatajwa na watu kadha wa kadha kuwa na katika sehemu kubwa ama kuwa katika nafasi fulani hivi ya juu kwenye kimziki na kipaji chake kwa ujumla na kadhalika. Kwa hiyo huyu ni Abby jamani, anakuambia kwamba changamoto nyingi, lakini moja wapo ambayo imemkera zaidi ni hiyo ya kutakwa na maproducer. Anakuambia yani ni hiyo kitu ambacho kinamkera sana sana sana, ni kitu ambacho kinamkera, kimemkera kwa sababu akijiangalia na umri mdogo kipindi hiko hajafikisha miaka 18, kwa sababu anavyozungumzia miaka 18 ndo amefikisha mwaka huu hapa, lakini anakuambia kabla akiwa na miaka mingapi huko 14, kwa sababu ameanza kuimba tangu mdogo sana. Kwa amekabiliwa na hiyo changamoto tangu alivyokuwa umri mdogo, hata kabla ya utu uzima. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinamkera, lakini hakukata tamaa. Anasema tabia hiyo ilimkera mpaka akalazimika kukata uhusiano wa kibiashara na baadhi ya watu ambao alikuwa anafahamiana nao. Kwa hiyo alikuwa anafahamiana na watu wengi, nikitaka kufanya naye kitu anahitaji mimi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo akawa anaogopa hadi kuengage na watu wengine kwa sababu tu akihofia kwamba huenda vitu kama hivyo pia vinaweza vikatokea. Sasa je, huko uliko wewe katika kazi unayoifanya, ofisi unayoifanya, je, unakutana na changamoto za aina hii wewe kama mtoto wa kike? Wanaitaga sexual harassment of course. Lakini ukiachana na hiyo pia kuna zile issue za gender violence na kadhalika. Ni vitu ambavyo always huwa vinapingwa, lakini bado vinaendelea kufanywa. Je, wewe umekutana nalo? Basi utadrop hapo kwenye comment, utanipa mtazamo wako. Lakini huyu ni Abigail ama Abby Chams amepata kuelezea. Kwa hiyo unapomuona Abby akiendelea vizuri ama mambo makubwa anayoyafanya, jua kwamba kuna changamoto huko chini, yani amepitishwa sana, yani amepitishwa. Naambiwa dhahabu ili ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Kwa amepitishwa sana huko alikotoka, katika safari yake ya kuelekea, I mean katika safari yake ya kimuziki. Changamoto kubwa ni hiyo, kutongozwa ama watu kumtaka kwamba nimefanya video anakataa kuitoa, producer au director anakataa kuitoa producer, kwa sababu tu nimekataa kukidhi mahitaji yake ama ni nini. Ni jambo ambalo huwa linakera kweli kweli. Anyway, mtazamo wako ni upi? Kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.